Yaliyotutokea, hatujui watoto wetu tunawapeleka wapi. Ndugu waandishi, tunamlilia rais wetu Samia Suluhu huko aliko, atuangalie kwa hii shule Sakafa Islamic itatusaidiaje? Ndugu waandishi, sisi ni wajane, sisi ni wazazi ambao hatuna wababa, tushatelekezwa na wababa, sisi ndo wamama tunavyohangaika na watoto wetu. Watoto wetu ni watoto wa kike. Ndugu waandishi, tutawapeleka wapi hawa watoto? Ndugu waandishi, naombeni mtusaidie kwa rais wetu Mama Samia, kilio hiki kifike na kielekee vizuri. Tunamuomba rais, tunamuomba rais, napiga magoti kama mzazi, napiga magoti kama mzazi, atusaidie ndugu rais. Mimi ni mama ambaye nilisomesha kwa shida kwa kutokana na rais alivyosema watoto wasome, na ndiyo maana tukajikongoja rais, tukashirikiana naye, watoto wamesoma. Sasa matokeo yake ni kama haya. Hatujui watoto tunawapeleka wapi, hawana lolote. Watoto wamo ndani wanalia sana, hawajala tangu matokeo yanatoka. Ndugu mwandishi, naombeni mtusaidie, rais wetu atusikilize vizuri, watoto wetu tunapeleka wapi? Maana hatujajua, tuko njia panda.
Sisi kama wazazi tuliongea na afisa elimu jiji, akatueleza kwamba haya matokeo barua ilivyokuja inasema kwamba yamefutwa. Sasa je, kama yamefutwa haya matokeo tarehe 29 wakati matokeo yanatangazwa Tanzania nzima, kwa nini majibu yetu hayakutoka kwamba shule ya Sakafa imefutiwa? Na kama yameshikiliwa, yameshikiliwa kwa sababu gani? Tunachotaka kujua wazazi, tunaomba tujue ni kwa nini matokeo yetu yameshikiliwa, halafu shule haihusiki kwa watoto, kwamba watoto ndio wamefanya udanganyifu. Mimi nimemleta hapa mwanangu shuleni ili asome, lakini nimekuja kushangaa amekaa shuleni miezi 4 ambayo hakuweza kutoka hapa. Je, mtoto wangu amepata wapi majibu ya kutoka nje kwamba amefanya udanganyifu katika mtihani wake mpaka matokeo yake yafutwe? Hiyo ni moja. Mbili, kwa nini mwanangu mtihani wa form 1, form 2 amefanya vizuri na alikuwa yuko vizuri, leo hii ionekane kwamba mwanangu amefeli katika mtihani wa form 4 na wakati huku nyuma alikuwa vizuri? Tunaomba baraza la serikali la mitihani lihusike kabisa, lione hili kwamba sisi tumeonewa na watoto wetu hawana hatia, na kama watoto wetu wana hatia, chanzo ni shule na chanzo ni wasimamizi waliochaguliwa kutoka baraza la mitihani. Tunaomba hii haki itendeke kwa Mama Samia Suluhu, kwa waziri wa elimu Majaliwa, tunakuomba utusaidie, sisi hatuwezi, ni wamama. Tulikuwa tunauza nyanya, tulihangaika kuuza mitumba, tumekopa mikopo midogo midogo ili tuweze kusomesha watoto wetu, lakini leo hii tunafutiwa mitihani ya watoto wetu bila sababu maalum.
Tunakopa mikopo midogo midogo, tunajitahidi watoto wetu wasome jamani.
Mwenyezi Mungu tunaomba utusaidie kwa hili, tunaumia sana kwa sababu mpaka dakika hii hatujui hatima ya watoto wetu. Hatuwezi kukaa na wadangaji mtaani.
Panaweza kuwa na siri kati ya uongozi wa shule na wasimamizi waliokuja kusimamia mitihani hiyo. Sasa hivi anaadhibiwa mwanafunzi na maumivu yanakwenda kwa wazazi, lakini shule iliyopanga mipango ya udanganyifu na msimamizi imewekwa pembeni. Kwa hiyo shule hii ichunguzwe, kwa sababu mwaka jana yametokea na mwaka huu yametokea, na shule bado ina usajili. Wazazi tunapokuwa huko nje, tunapokuwa shule ina usajili tunasema ni shule nzuri, kumbe shule ina matatizo. Serikali ifungie usajili wa shule kama hizi ili wazazi huko nje wawe aware kwamba Sakafa sio shule salama ya kupeleka watoto. Vinginevyo tutaendelea wazazi kupoteza pesa kuleta kwenye shule ambayo haina sifa, na mwisho wa siku anayebeba mzigo ni mzazi na mtoto, wakati hawa walimu na hii shule inaendelea kufanya biashara. Mimi ninahisi kwamba udanganyifu huo umefanyika kati ya shule, ni mpango wa shule na msimamizi ili kutangaza jina la biashara, na hii haikuwa lengo letu sisi wazazi. Tumelipa ada za watoto wetu kama kawaida, walikuwa kambini, tumelipa gharama zote. Ilitakiwa shule ifanye kazi yake ya kufundisha watoto na sio kuwaonyesha mitihani ili waondoke na matokeo mazuri, watangaze shule yao kuwa ni nzuri, na inapopata matatizo kama hii, mzazi na wanafunzi ndio wanaoathirika. Kwa hiyo shule hii ifuatiliwe. Mwaka jana ilikuwa na tatizo kama hili na mwaka huu ina tatizo tena kama hilo hilo, na shule bado ina usajili kama kawaida. Ichunguzwe na kama haifai ifutiwe usajili.
Ni kupata Mwafaka wa hili na mwafaka wa hili ambaye ana majibu moja kwa moja ni baraza la mitihani. Kwa sababu baraza la mitihani ndio ambalo limetunga hii mitihani na ndio limesahihisha na ndio limesema limeona hicho kitu.
Haya, sawa. Sawa, unasikia? Wazazi,
Baraza sasa nataka nimalizie hivi. Mkienda huko mnakotaka kwenda. Mkienda huko mnakotaka kwenda, kitu cha kwanza utaulizwa, aliyekuambia wewe matokeo yako yamefutiwa ni nani? Afisa elimu. Sawa. Sawa. Mmejibu vizuri. Mmejibu vizuri kabisa. Mmejibu vizuri kabisa. Serikali inafanya kazi kwa kutumia makaratasi. Unanielewa? Serikali inafanya kazi kwa kutumia makaratasi.
Sisi makaratasi ambayo tunadhani ni muhimu serikali iyapate kupitia kwenye kamati ya mitihani ni haya hapa tumeshikilia. Haya, hizi hapa. Na tulikuwa tunatarajia muonekane tuwape kama wawakilishi wa serikali ngazi ya wilaya. Kwa hiyo swala la kukata rufaa tunalijua, lakini tunazungumzia hivi, haki hii tunaitafuta kwa nguvu. Fedha ambazo tumewekeza kwa watoto hawa si fedha kidogo, ni pesa kubwa. Tunataka ya kwamba ikiwa matokeo yalikuwa yametolewa na baraza la mitihani tarehe 29, wanafunzi 140 walitangazwa kudanganya, kila mmoja angeweza kukata rufaa kwa nafasi yake. Sasa wametuacha tumefika hapa, tunataka kujua nini special, nini kitu maalum zaidi kwenye wanafunzi hawa ambao wametajwa kisiri kama majambazi na wabakaji wa elimu, hawataki kutangazwa humo. Ujue nini kipo hapa shuleni, kitu gani kipo? Kwa hiyo tunasema hivi, tunataka sikiliza, sisi tunachotaka hapa, tunataka kamati ya elimu ije tuikabidhi malalamiko yetu.